Kiwanda cha kusafisha mafuta ghafi Tanga, kampuni ya kimataifa ya Vitol kushirikiana na TPDC ya Tanzania na UNOC ya Uganda. Ukurasa wa 3 utasoma zaidi hapo. Na katika habari picha hapa anaonekana Rais Samia Suluhu Hassan lakini na Rais wa Uganda Yoweri Museveni wakishuhudia utiaji saini hati ya makubaliano kuhusu mapendekezo ya kuendeleza Tanga kama kituo cha nishati cha kikanda katika viwanja vya Ikulu pale DarEsSalaam jana. Hati hiyo ya makubaliano imesainiwa na mkurugenzi mtendaji wa TPDC Musa Makame pamoja na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya UNOC Proscovia Nabbanja pamoja na kampuni ya biashara ya mafuta ya nishati mafuta na nishati ya Vitol ya Bahrain chini ya mkurugenzi mtendaji Tom Baker. Bana, umesoma pia kwenye gazeti ambalo limepita habari hiyo.
Yeah.
Lakini kuna habari hii, tamasha la Kizimkazi kuacha alama ya maendeleo, ukurasa wa 4 utapata kusoma habari hiyo ndani ya gazeti wa Machinga. UDOM ya buni AI ya kuchunguza ujauzito.
Kwani kuna shida?
Kwenye ujauzito
Kwani kuna uhitaji wa kuchunguzwa? UDOM si chuo kikuu cha Dodoma? Hawahitaji wajawazito kwenye chuo hicho kwani?
Unashangaa uchunguzi ni kivipi? Yaani maendeleo ya ujauzito au kuchunguza kama una ujauzito au kuchunguza ujauzito umesababisha na nini?
Lilivyokaa limekaa kimtego mtego kwamba labda chuo hicho akihitaji wanafunzi wajawazito ndio wameweka kuchunguzwa kwamba kama ambavyo unapita uwanja wa ndege unakutana na king'amuzi.
Maswali yako mengi. Kuchunguza kwa nini? Unao?
Unajua kuna tofauti kati ya kisimbuzi na king'amuzi, eh? Ingawa kisimbuzi tunakiita king'amuzi.
Okay.
Ving'amuzi vinapatikana airport.
Na vya kung'amua mambo. Okay.
Vinang'amua mambo au kwenye boundary zile, mfano wanakuwepo ukaguzi za wanajeshi au nini, vile wanavyokukagua kile kitu kikilia krrr, unajua hivyo ndio ving'amuzi vinang'amua, una kitu kinang'amua.
Kile ndio king'amuzi. Umetokana na neno ng'amua.
Sasa hivi vinavyoleta nani vinasimbua, ni visimbuzi. Kwa hiyo lakini ingawa king'amuzi ndio
Visimbuzi. Tuna vita yote. Sasa huko bana UDOM yawezekana pia una
sasa wametafuta hicho kwa ajili ya kung'amua ama kufanyaje? Kwamba huyu dada kama tayari,
tayari au labda kama nilivyosema kuangalia maendeleo.
au kwamba wametumia usomi huo kwamba ndio tija, ndio faida ya kusoma, wamebuni hicho kwa ajili ya kwenda kusaidia hospitalini, kupeleka hospitali.
Yeah. Sasa hapo gazeti wa Machinga ukurasa wa 2, ukipata nakala ya gazeti hili utakwenda kufahamu zaidi huo ubunifu wa AI ya kuchunguza ujauzito pale UDOM.
Labda kitu kama hicho.
Chacha aonya watoa rushwa CCM sasa kukosa nafasi 2027. Ana cheo, nimeona kwenye taarifa moja hivi.
Chacha
Ni nani huko?
yuko kwenye organization ya CCM huko, si ndo ametoka kwenye ukuu wa mkoa pale Tabora, ameteuliwa huko.
Okay.
Sasa nilikuwa nawaza, nimemsikiliza jana katika kauli zake tatu alizozisema, najaribu kuwaza ana maisha marefu kweli ndani ya chama?
Si ndio ameanza kazi?
Yes. Je, ata survive? Unajua amekuja kipindi kibaya, eh?
Hivi
Amekuja kipindi kibaya ambacho
Na huko kwenye organization?
unajua CCM aliyoiacha akiwa kwenda kwenye ukuu wa mkoa, amekulia huko, yes, kwenye chama amefanya kazi sana, namfahamu vizuri, lakini alikwenda kutumikia ukuu wa mkoa, alikuwa akatoka ndani ya chama akaja kwenye mfumo wa serikali.
Huko kwenye chama Akaenda serikali sasa, yeah.
Sasa karudishwa kwenye chama. Sasa namjua Paul Chacha ni mtu aliyenyooka hivi, na huwa katika jambo aliloliamini huwa haogopi. Sasa ameikuta CCM ambayo sifikiri kama inaelewa kile ambacho yeye anafikiri. Je, ata survive yeye?
Sasa si ndio anakuja kunyosha kama kuna vitu ambavyo vimepinda au?
Ni Yesu tu aliyewahi kutuambia kwamba chachu dogo huchachusha donge zima. Lakini